Ofisi ya NBS na OCGS zilifanya kikao cha pamoja na shirika la kimataifa la UNFPA linalohusika na idadi ya watu na maendeleo. Bwana Samuel Msoka anaelezea madhumuni ya kikao hicho.
Leo tulikuwa na kikao ambacho kilikuwa kikao cha kujadili maendeleo ya utekelezaji wa sensa ya idadi ya watu na makazi ambayo iko hatua ya tatu baada ya hatua mbili za kwanza kukamilika. Hasa UNFPA wajibu wake ni kuunganisha wadau wa maendeleo katika kufanya kazi na serikali kwenye maeneo ya census, maendeleo ya takwimu na hasa zile zinazohusu idadi ya watu. Kwa hiyo katika sensa hii UNFPA ilisaidiana na serikali kwa kuleta wadau wa maendeleo pamoja katika hatua ya kwanza ambayo ilikuwa katika kutenga maeneo, na hatua ya pili ambayo ilikuwa hasa kuhesabu, na sasa katika hii hatua ya tatu ni katika kuchakata hizi takwimu kwa ajili ya maeneo mbalimbali, alafu na pia kuweza kuzisambaza kwa matumizi. Sasa kwenye kikao cha leo tulikuwa pamoja na watu wa ubalozi wa Uingereza ambao tulikuwa tunajadili yale maeneo matano ambayo UNFPA kwa pamoja na ubalozi wa Uingereza tunasaidiana na serikali ili kuweza kuzalisha takwimu kwenye maeneo hayo. Maeneo hayo ni pamoja na maeneo ya afya, maeneo ya uhamiaji, elimu, hasa eneo pia la takwimu za watu wenye ulemavu. Sasa katika mjadala huo tumekubaliana kwamba tunahitaji hasa kupeleka utaalamu wetu kwenye hizi takwimu ambazo zinatakiwa kwenye maendeleo ambayo sasa hivi taifa limekuwa likiendelea nao, ikiwa ni pamoja na dira ya hadi mwaka 2050. Sasa kwenye mchakato huu tutahitaji kutumia sehemu kubwa ni wataalamu wa ndani, kwa sababu uwezo mkubwa upo Tanzania wa kutumia wataalamu waliopo hapa Tanzania. Hii ni sensa ya sita. Kwa Tanzania imejijengea uwezo mkubwa toka kipindi hicho. Sensa ya kwanza ambayo baada ya uhuru ilikuwa mwaka 1967. Kwa hiyo tunatarajia kwamba takwimu hizi zitatumika kuanzia ngazi ya taifa na pia hadi ngazi ya chini kabisa, ikiwezekana ngazi ya kijiji na kitongoji. Sasa swala kubwa lililo mbele yetu ni uhamasishaji na hasa utumiaji wa takwimu hizi ambazo zinaenda kuzalishwa.
Kamisa wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 aliongelea umuhimu wa mashirika ya kimataifa kufanikisha mipango ya taifa.
UNFPA ni shirika la Umoja wa Mataifa ambalo katika mambo haya ya kuhusiana na sensa amepewa na Umoja wa Mataifa kufanya ni kuratibu kama ni mipango nchi zingine kama zinataka kusaidia au mashirika mengine ya kimataifa yanataka kusaidia, lazima ipitie huko UNFPA. Wao ndio wanaoratibu. Sasa mwaka ule tulipokuwa tunajiandaa kwa sensa, walifanya hiyo kazi ya uratibu na kuweza kutafuta misaada kwenye UN yenyewe, kwenye mashirika mengine ya nchi mbalimbali kutusaidia matumizi ya sensa. Sasa baada ya hapo tulimaliza ile stage ya kwanza, ndio ilikuwa ile ya kuomba wananchi wakubali kujiandikisha, ndio kwa stage ya kwanza. Stage ya pili ndio siku ya sensa. Hizi zote zimefanyika. Sasa tunazo zile data zote za sensa nyingi tu. Najua tena document ile ilikuwa na watu kama 100, kulikuwa na maswali kama zaidi ya 100. Kwa hiyo zile document, habari hizi zote tunazo. Sasa kukaa na hizi habari sisi wenyewe itakuwa ni kama tumefanya kazi ya bure. Kwa hiyo sasa tunaingia stage ya tatu ambao wataalamu wanaendelea kuchakata hizi habari na kuziweka katika sura ambayo inakubalika kimataifa na kitaifa, lakini kuna nafasi ya kuwafundisha wananchi kwamba jamani, kile mlichokusanya ni hiki na mnatakiwa kinaweza kutumika namna hii katika serikali, watu binafsi, wafanyabiashara, watu wengine wote. Kwa hiyo hiyo ndio stage tuliyofikia kwamba sasa nayo ina gharama zake. Kama tulivyoshirikiana mwanzo, sasa na sasa tunaomba tena ushirikiano huu uendelee kusudi tupeleke hizi habari kwa watu. Leo unaona kwa mfano tuna vijana kibao wengi, hii nchi ni ya vijana. Kwa hiyo katika hii swala la dira inayofanyika, hizi habari lazima zitoke humo na wenyewe watumie, na vijana wenyewe wafundishwe kwamba ili nchi hii ni ya kwao na ni wengi. Hata dira ndio inayofanya watumie hizi data za sensa, Waseme sisi kama vijana tunataka nchi hii ifanane namna hii.
Nao ubalozi wa Uingereza uliwakilishwa na Bi Gertrude Mapunda, ambaye alifafanua jinsi ya ubalozi huo unavyoshiriki katika kufanikisha mipango ya maendeleo ya nchi.
Tuko pamoja nao kwa sababu mchakato huu ni muhimu. Kwa taarifa tunazopata kutoka katika sensa zinatusaidia katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano katika sekta ya elimu tuweze kujua ni maeneo gani ambayo yanahitaji shule zaidi, idadi ya wanafunzi ambao wanategemewa kuandikishwa darasa la kwanza au wanatakiwa kuwapo darasa la kwanza, upande wa afya, upande wa maji, lakini pia katika maendeleo ya uchumi tuweze kujua ni aina gani za fursa zipo katika sehemu mbalimbali za nchi. Kwa hiyo hii stage tuliofikia sasa hivi ni muhimu kwa sababu ndio itaweza kutoa taarifa zitakazoenda kwenye kutekeleza mipango ya maendeleo ya nchi yetu, hasa katika kipindi hiki tunapoelekea kuandaa mpango wa miaka 25 ijayo mpaka mwaka 2020, 2050.
Hadi hapo tunakamilisha makala yetu hii fupi ya kikao cha pamoja kati ya ofisi za NBS na OCGS na mashirika ya kimataifa. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, asanteni na kwaherini.